Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza nafika katika eneo hili. Nilishaga tu pale sekondari wakati ule tukifanya mambo yetu yale, na ninafurahi na niseme nawashukuruni kwa kunialika wale vijana ambao walikuja kuniomba na mimi niwe sehemu ya sherehe hizi. Kwa kweli nimejifunza mambo mengi na nimefurahi sana. Niwapongeze wote ambao mmeandaa hafla hii, ni ya kukumbukwa, ni ya kujifunza kwa sisi wengine ambao hatukupata fursa kama hizi. Lakini nitoe wito tu kwamba wazee tuendeleeni kupokezana haya mambo, tupokezane. Na nimejifunza kitu hapa na nafikiri nitaenda kuzungumza na wenzangu, tuone ni namna gani mambo haya yanaweza kuhifadhiwa ili watoto wetu na wajukuu na vitukuu vyetu wanaokuja wasiache mila yetu hii. Hii mila ndio imetulea, imetufanya tumekuwa tulivyo, na naona ni vyema tukaendelea kuing'ang'ania. Sasa katika kufanya hivyo, tuhakikishe kwamba tunaweka utaratibu mzuri wa watu wote kuweza kujua zamani haya mambo yalikuwa yanafanyika vipi na sasa sisi tunafanya vipi. Kwa hiyo tutashirikiana wakati wa kufika ili tuone namna gani tunahifadhi mambo haya ya mila yetu ili yasipotee. Kwa baadhi ya maeneo kwa kweli watu wameshaanza kusahau sahau, na tunaona kwamba tunasahau kitu ambacho ni muhimu sana. Kila jamii, kila taifa linatakiwa liwe na utamaduni wake, lakini sisi kwa sababu ya kutokujiamini tunafikiri mila zetu au utamaduni wetu ni kitu ambacho kimepitwa na wakati. Hapana, tung'ang'anie utamaduni wetu, tung'ang'anie mila zetu ili tuweze kuwaridhisha watoto wetu. Angalia sasa, mmeweza mmekusanyana hapa, mambo mengi mlikuwa mnatumia kuelezana katika mikusanyiko kama hii, na baraka zimetolewa hapa nzuri kabisa. Mimi niseme kwamba nitashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ili mila hii iendelee kukumbukwa na kuendelea kuenziwa na vizazi vyetu vijazo. Ninawashukuru sana, najua wengi hapa hamnifahamu kwa sababu ni vigumu sana kuwakusanya hawa watu katika yale mambo yetu mengine, ngumu sana, lakini leo wamekusanyika. Tunafurahi kuwaona. Sasa wale ambao hatujuani, naomba leo tujuane. Asanteni sana.